Naitwa Moses Lesoipa, mkaaji wa kijiji cha Naiakore Elsa Community. Leo tumejitokeza kuongea shida zetu kwa sababu tuna matatizo mengi ndani ya community. Tungependa kufanya kazi kama ya ukulima katika sehemu hii kwa sababu tunataka kulima, kwa sababu hatuna mifugo. Mifugo yetu iliibiwa. Tuko na watoto wa shule wanasoma, hakuna kitu ya kusomesha. Tuko na storage ya tank. Kuna mashirika ambayo ilikuja kutusaidia sisi katika sehemu hii kama shirika la ActionAid, kama shirika la NRT, Carbon Credit ilitusaidia, ikatufikisha mahali, ingali kazi bado haijakamilika. Tungependa kufanya kazi. Sisi tunaomba serikali iweze kutusaidia. Tuko karibu na serikali yetu ya kaunti hapa Isiolo, tuko karibu kabisa, lakini serikali ya kaunti imetutupa sisi wakaaji wa area hii kabisa, tumetupwa, si barabara, si maji, si nini. Sisi tuko nyuma, tumeachwa kabisa, na ingali tunasikia serikali kuu inaashiria pesa ya kufanya maendeleo. Sisi tunauliza leo, waziri wa maji uko wapi? Sisi hapa tunateseka. Rais wetu Ruto, sisi hapa chini tunateseka kabisa. Tungependa kushikwa mkono na serikali kwa sababu sisi tumeishiwa kabisa, tuko chini. Tunaomba serikali iweze kujitokeza, mashirika ya hizi ambazo ya kibinafsi iweze kujitokeza ili iweze kutusaidia katika sehemu hii. Ile kitu hatuna ni mambo na piping. Tunahitaji pipe, tunataka kufanyiwa repair. Tuko na tank na kuna waisi walikuja wakafanya uharibifu katika sehemu hii yetu, wakaharibu vitu, na sisi hatuna pesa, hatuna mifugo, tulinyang'anywa mifugo, hakuna kitu ya kuuza. Kwa hivyo tunataka serikali iweze kujitokeza itupatie sisi, hata kama ni pesa, hata kama watu watatupatia pesa, wakuje wenyewe waone ile shida tuko naye, wajue vile ambavyo watatusaidia, kama ni simiti, kama ni piping, chochote, hizo ndio vitu tunahitaji ili tuweze kufanya kazi. Maji iko, maji iko. Iko maji ambayo imetolewa kutoka mto wetu wa Naiakore inaingia kwa Tanga, lakini inamwagika bure, inamwagika tu bure, na tungependa tuunganishiwe hiyo maji iingie kwa tank ili jamii iweze kufanya kazi, maana iko vijana ambao wako na nguvu na hata jamii iko na nguvu inataka kufanya kazi. Tunataka kulima. Serikali inasema wanataka kuongeza chakula iwe nyingi katika Kenya, na hii sehemu inajulikana sana kwa rutuba nzuri ya ardhi. Kwa hivyo tunataka kabisa kufanya kazi, hatutaki kukaa bure na hatutaki kuombaomba watu kwenda kuzunguka kwa manyumba kuomba kijiko mbili, kijiko tatu. Tuko na nguvu ya kufanya kazi ya mikono yetu.
Mi naitwa Wilson. Mi ni kijana wa jamii ya Elsa. Wilson Leterewa. Mi ni kijana wa jamii ya Elsa Ntirim, na tumekuwa na changamoto mingi hapa hivi. Tumekuwa tukisoma tukamaliza shule, lakini changamoto kubwa hapa hivi kwetu, tulikuwa na mfugo hapa awali, zikaenda na wezi wa mfugo. So na sasa hivi tunataka kurudia kwa maji, kwa sababu kuna maji imeshimbiliwa hapo hivyo na mashirika ambayo yalitusupport, lakini maji bado haijafika ya manyumbani kwa sababu ya shida ya piping, na hata hiyo water gauge iliibiwa, hiyo ya kufunga maji ya kulock kwa tanga hapo maji jae kwa tanga iliibiwa. Sasa hatuna support yani, maji inamwagika kutoka huko juu, lakini itafika kwa manyata ya watu. So tungependa serikali ya Isiolo ama County Kenya itupee support tuweze kupata piping ili tupate maji na tupate maji ili tuendelee na maendeleo. Hatungeweza kuchunga hii tangi kwa sababu ya tangi ilikuwa mbali na manyata pia, na community ambayo iko hapo around ilikuwa responsible kidogo ikafuatilia, lakini ikakuwa haingeweza kwa sababu hawana uwezo wote ya kufuatilia.
Piru ya kwa sisi iko na shida kubwa. Sisi iko na shida kubwa hapa. Sisi alikuwa ni watu ya mali. Hakuna mali. Shamba iko lakini maji hakuna. Na kwa kutegemea ikamvua kidogo tu ndio sisi nakula chakula. Kama mvua hakuna, sisi nakaa hivyo tu. Watoto iko shule. Hakuna kitu nasoma naye. Wakati mimi Ngorani alikuwa anashunga. Wakati hiyo wakati iko na mali. Wakati natoka Laikipia kukuja hapa nakuja kupata chembe. Kupata chembe. Enalima chembe. Wakati hiyo si iko na maji kidogo. Ile kutoka Motonyi. Nakuja paka wapi? Paka hapa.
Nakuja na paro. Hiyo si nalima na hiyo maji. Sasa wakati hiyo maji nakatika, basi hizi yote mguu yote nakatika. Sisi nataka kitu kupendelea tupate nini? Tupate maji. Serikali yasaidie sisi wapi? Kwa hiyo maji yetu iko hapa. Maji sisi iko na maji, lakini hatoi haingii pale lingine. Na kwa hiyo maji nakuwa tu naingia pande moja. Pande moja. Wewe naona green pale na wewe naona nakaa tu. Hata na mama kuenda kibarua pale, ile na mama inajaa kwa shamba, ile watu jirani hapo. Na mama mbalimbali hawezi pata kibarua. Wenyewe yote imefanya nini? Imejaa. Sisi naomba serikali tu atoe pipe. Yasaidie sisi pipe. Ndio maji yatoshie sisi. Hakuna haja kuomba chakula. Hata hakuna haja kuomba serikali chakula kama sisi iko na hiyo maji.